Hii ni Chingula Academy. Leo tunataka nikakufundishe namna ambavyo unaweza ukatengeneza division, namna ambavyo unaweza ni namna gani unahitaji vitu gani ili uweze kutengeneza division. Nataka nikakuonyeshe step kwa step tu unakuwa umeshajua, lakini angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili ya kwamba uweze kuona ni namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza division za wanafunzi, ya jinsi ambavyo tunaweza tukatafuta division za wanafunzi. Kama bado tu hujasubscribe kwenye YouTube channel, fanya kusubscribe, bonyeza nani alama nyekundu iliyoko hapo, maneno yaliyoandikwa subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu kila ninapokuwa natoa video, uwe unaweza kupata video zetu. Asante sana kwa kusubscribe.
Yeah, hapa tunachoenda kufanya ni kwamba tunataka tukatafute division, tunaandika division kwa masomo 7 ambayo mwanafunzi amefaulu zaidi. Hata kama akifanya masomo 10, afanye masomo 11, afanye masomo 9, masomo 13, lakini sisi tunachoenda kutafuta kati ya hayo masomo 13, masomo 7 aliyofaulu peke yake kwa ufaulu mkubwa, ndiyo tunataka tukatafute namna kuweza kuandika division. Asante sana. Ifuatilie mwanzo hadi mwisho, usiruke kipengele, kwa sababu utakaporuka kipengele basi itakuacha pointi moja, naweza nikakuacha usifahamu pointi ya pili au pointi ya tatu. Kwa hiyo nenda step kwa step mwanzo hadi mwisho. Asante sana. Okay. Sasa ili uweze kutengeneza division za wanafunzi, kuna vitu vya kuweza kuzingatia kama nani unaweza ukazingatia. Labda hapa tunaweza tukasema kwamba tunaweza tukasema hapa tukaandika labda tukaandika how to find the division point, tukasema labda how to find the division points, how to find the division points. Then tunaweza tukaandika pia tu hapa tukasema kwamba tukaandika kwamba jinsi ya kutafuta division points, jinsi ya kutafuta division points. Kuna vitu vya msingi sana ambavyo unatakiwa uvijue, namna ya kutafuta points, namna ya kutafuta division points. Ngoja hapa ni nani, namna ya kutafuta division points. Kuna vitu vya msingi sana vya wewe kuweza kuviweza kuvimaster. Sasa hapa natakiwa uwe na division. Tunasema hivi ni vitu key points, tunasema key points za kuweza wewe kufahamu, key points ambazo wewe utakuwa ujue. Key points ambazo utakuwa ujue wewe. Kitu cha kwanza hapa itakuwa kwamba tuelewe tunatafuta division. Sasa kwenye division tunatakiwa tuwe na vitu gani? Kitu cha kwanza ambacho tutakuwa tuwe nacho ni marks. Marks, zile marks ambazo unazipata kutoka kwa wanafunzi kwa kila somo. Alafu zile marks tunakuja kutengeneza grade, alafu kutoka kwenye grade tunakuja kutengeneza points, itakuwa tuje tupate points. Sasa tunajua tunaweza kusema kwamba marks labda mwanafunzi amepata 75. Kuanzia 75 tunajua mwanafunzi huyu anaweza akawa na A, ambayo hii A ina points 1. A ina point 1. Then 65, kama 60, 60, 65, we know it is grade B, ambayo grade B ina points 2, ina point 2. Alafu tunakuja tunaweza kusema 45. 45 tunafahamu kwamba ni C na C ina pointi 3. Lakini pia tuna 30, 30, 30 tunajua ni D, lakini pia D ina points 4. Lakini pia kutoka 0 hadi 29 tunajua kwamba ni F, ambayo F ina points 5. Kwa hivi ni vitu vya kuzingatia, vitu vya kufahamu ya kwamba ni vitu vya kufahamu, vitu vya kuzingatia.
Ni vitu ambavyo nitakuwa uviweke kichwani, uwe navyo kichwani. Hapa tunafahamu, lakini hapa tunaweza tukasema kwamba mwanafunzi hapa anaweza aka division 1, hapa division 2, hapa division 3 na hapa division 4, lakini pia hapa anaweza aka division 0. Tunafahamu kwamba division 1 tunajua kwamba inaanza na 7, inakuja division 2 inakuwa na 18, division 3 inakuwa na 23, division 4 inakuwa na 26 kuanzia 26, na division 0 kuanzia 34, division 0 kuanzia 34. Kwa hiyo hizi hapa ni points, hizi ni points ya kwamba mwanafunzi akiwa na point 7 kati ya yale masomo 7 ambayo yamefaulu. Kumbuka kwamba hapa tunatafuta division kwa kutumia masomo 7 ambayo mwanafunzi amefaulu zaidi, na yale masomo ambayo amefeli, basi yale masomo tunakuja tunayaacha, tunachukua masomo 7 ambayo mwanafunzi amefaulu zaidi. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza, uruhusu notification, uwe wa kwanza wa kupata video zetu ambazo ninakuwa ninaziupload kila siku, kila wakati, kila muda, mara zinapokuwa tayari, na nakuwa na upload kutokana na maswali mengi nauliza maswali ya namna gani. Kwa hiyo kama una swali unaweza ukashusha comment yako hapo chini, nami nitaichukua hiyo comment pia nitaifanyia kazi. Kwa hiyo sasa hizi ni points ambazo tunatumia points ambazo hizi hapa tunatumia points kutengeneza division. Kwa hiyo tunajua mwanafunzi akiwa kuanzia point 7 ambazo amepata, ambazo ni sawa sana amepata A7. Kwa hiyo tunasema kwamba point 7 ni division 1. Kwa hiyo mwanafunzi tukizichukua zile points tukapata points kuanzia 18 tutasema na division 2. Tukipata points kuanzia 23 na division 3. Tukipata points kuanzia 26 na division 4. Tukipata points kuanzia 34 na division 0. Kwa hiyo sasa baada ya hapa, baada ya huu mlolongo hapa ya kupanga hivi, kwa hiyo sasa yani hapa ni knowledge tu, bado hatuja nani, hapa nitakuwa ni vitu ambavyo vya msingi vya kuzingatia ili wewe uweze kutengeneza division. Unahitaji uwe na vitu gani? Ni kama hapa, hii hapa tunaweza tukaiita kwamba ni home, tunaweza tukaiita hii hapa sheet, tunaweza tukaiita home, lakini tukawa na sheet nyingine hapa, hii sheet tukaiita labda results, tunaita results, au hapa tunaweza tukaita tukaandika division. Okay, lakini hapa pia tunaweza tukaandika report. Kwa hiyo hapa tunaweza hapa kwenye report, ina maana baada ya wanafunzi na ni terminal au annual, wanafunzi mara nyingi wanapewa ripoti kwa ile ripoti ya kwenda kwa wazazi. Sasa baada ya kukaa na kukomaa na kuanza kuandika ripoti moja baada ya nyingine, ndio tunaweza tukatumia hapa kwa kutumia hii hapa matokeo ambayo yanaweza kuwepo hapa, tunaweza tukatoa na ripoti pia kwa automatic, tukaprint tu ripoti zikatoka, kila mwanafunzi zikatoka, akatoka na ripoti yake. Na haya yote unayapata hapa hapa kwa Chingula Academy, ambayo unaweza nikafundisha haya mambo yote haya. Kuna mambo mengi mazuri, kwa hiyo cha kufanya tu subscribe ili turuhusu notification, ili kila ninapokuwa natoa video uwe wa kwanza kupata hizo video. Asante sana. Ngoja kwanza tuandike hapa maneno makubwa kabisa hapa. Andika hapa ya kwamba division points, how to find division points. Na student, na hii student. Hapa tunaweza tukawa na serial number. Hapa tunaweza tukasema student name. Hapa tunaweza tukasema sex. Kwa hapa juu tunaweza kuandika subjects. Hapa baada ya hapa sasa, hapa kwenye subjects ngoja tuongeze.
muonekano. Na hapa kwenye subjects, acha hapa tuone students ionekane na hii sex ionekane, na hapa kwenye subjects hapa tuna vitu vitatu. Hapa kumbuka kwamba tuna mambo matatu. Ngoja tuongeze tena nyingine hapa, tuongeze nyingine hapa ya hapa ya hii hapa tukaipeleka hapa juu. Kwa hiyo hapa tunakuwa na subjects hapa, subjects kila somo ina sehemu tatu. Let's say hapa tuna civics, hapa tuna civics. Sasa civics ana marks, tuna marks, tuna marks, tuna grade, alafu then tuna grade, alafu then tuna points, tuna vitu vitatu hapa. Nataka tuiweke tu vitu viwili. Hiki hapa tutakuja kukiweka baadaye, masuala ya points, kwa sababu points pale zinakuwa is not necessary to appear. Points inakuwa kwamba haiwezi kuappear, nataka nani kidogo. Kwa hiyo hii swala la points achana nalo. Tuje tuangalie hivi vitu viwili, tuje tuangalie hivi vitu viwili ambavyo ni marks na grade, na kila somo linakuwa na hivyo vitu viwili. Let's say hapa tuweke hivi. Kwa sasa hapa mimi nita copy, nita copy na paste hapa, nitaandika mathematics. Kwa sasa hapa cha kufanya hapa nitafanya hivi, cha kufanya hapo nitafanya hivi, alafu then nitafanya hivi. Kwa hapo tuache kwanza, tuache kwa hapa kwenye serial number nitakuwa na hapo, nitakuwa na moja hapa, nitakuwa na mbili, hapa nitakuwa na tatu. Nataka tufanye tu yani ya wanafunzi 10 ambazo ndo hizo hapo serial number, ambazo ndo hizo ambazo kama ambapo unaweza kuziona, ambazo unaweza kuziona hapa kwenye marks, hapa ni grade, hapa ni marks, hapa ni grade kwa kila somo. Hapa nina sex. Kwa hiyo sasa hapa kwenye marks ndio tunaanza sasa, ndio tunaanza kwenye marks, sasa kwenye marks hapa ukiandika marks hapa kwenye grade. Kwenye grade sasa hapa cha kwenda kuangalia tunaandika ile formula ya grade, lakini hapa tayari ni masomo yote 10. Hapa tayari nina masomo yote 10, masomo yako masomo 9 na masomo 9 ambayo ukaangalia hapa na masomo 9. Kwa hiyo sasa baada ya kuandika haya masomo yote, hapa nakuja sasa kuandika formula ya grade. Formula ya grade tunajua kwamba sasa tunaanza na equal sign, alafu tunasema if hii hapa is greater than or equal na 75 tutaprint A, vinginevyo if hii hapa is greater than or equal 65 tutaprint B, as if hii hapa is greater than or equal to 45 tutaprint C. Kuja if D7 is greater than or equal 30. Ta print D, else print F. Kwa hiyo tunaangalia. So, kwa hiyo hapa kwenye kufunga mabano, anza kufunga mabano mpaka utakapokutana na bano jeusi. Tuna bano moja, mbili, tatu, nne. Kwa hiyo nitakuwa tumefungua mabano manne, natakiwa tuje tufunge mabano manne. Kwa hiyo sasa kuavoid kuhesabu haya mabano uliyafungua mabano mangapi, wewe cha kufanya anza kufunga moja kwa moja mpaka utakapokutana na bano jeusi. Kwa hapa tunaanza na bano la kwanza sio jeusi, la pili sio jeusi, la tatu sio jeusi, la nne ni jeusi. Na ni kweli tukiangalia haya mabano tuliyofungua ni mabano manne. Tumefungua bano la kwanza, tumefungua bano la pili, tumefungua bano la tatu, tumefungua bano la nne. Kwa hiyo nitakuwa tuje tufunge mabano manne, moja, mbili, tatu, nne. Na hili bano la nne ni jeusi. Kwa hiyo kuavoid kuhesabu haya mabano mangapi, umefungua mabano mangapi, wewe cha kufanya unaanza kufunga mpaka pale utakapokutana na bano jeusi. Kwa hiyo kwenye formula tayari tunakuwa tumeshamaliza. Ukiingiza hapa nimekuandikia F ni kwa sababu hapa automatic kuna 0. Tumesema kwamba vinginevyo iandike 0. Kwa hiyo hapa imekuandikia 0. Tukiandika 75 itakuandikia A. Tukiandika 56 itakuandikia C. Itakuandikia C. Sasa ukiandika ukifuta itakuandikia F. Sasa ili tuweze kuavoid, kwa sababu hapa hatujaandika kitu chochote. Sasa ili tuweze kuavoid hii na nini F isiwepo, kwa hiyo ili tuweze kuavoid hii F isiwepo, kuna kitu nataka tukiongeze hapa mwanzoni kabisa. Kuna kitu hapa mwanzoni mwa formula hapa mwanzoni kabisa mwa formula, mwanzoni kabisa hapa mwa formula tunaweza kusema if, tukasema if D7 is equal to empty, iprint empty. Vinginevyo tuanze sasa kufanya formula. Kumbuka tumeongeza kufungua nani bano hapa, lakini hapa bano letu la mwisho sio jeusi, kuona sisi tutakuwa tuongeze hilo hapo jeusi limekuja. Kwa baada ya bano jeusi kuja, hili hapa bano jeusi tayari limeshakuja. Baada ya kuja tu tukliki. So unaona sasa hapa formula tayari imeshatoka. Kwa kama formula hapa nani hapa tayari haionekani, haiandiki kitu chochote, haionyeshi kitu chochote. Kwa sasa haionyeshi, kama haionyeshi kitu chochote, ndo hapo mpaka utakapoandika hapa. Ukiandika hapa ndo unakuja kuandikia kwamba hiyo grade yake ni B, kama mpaka utakapokuja kuandika, lakini tukifuta inakuwa haionekani. Kwa hiyo sasa mimi hapa cha kufanya nitachukua, kwa hiyo hapa nitakuwa tuandike kwa somo hili moja la civics tayari tumeshamaliza. Kwa hiyo natakiwa tuje tuandike hii formula kwa hapa. Kwanza ningoja ni drag hii formula, ni drag kwenda chini hapa na drag mpaka hapa kwenye 10 na wanafunzi wangu 10, na drag hii formula mpaka kwenye 10. Kwa hiyo nikija hapa kuandika marks, nije niandike 45, itaniandikia C. Kwa hiyo hapa pote tayari kuna formula inaandika hivi. Kwa hiyo sasa kwa hiyo hapo kwa hiyo sasa hii formula inatakiwa tuiandike kwa kila somo, kwamba tuje tuandike hapa kwenye civics, tuje tuandike kwenye geography, tuje tuandike kwenye Kiswahili, tuje tuandike kwenye English mpaka somo la mwisho ambalo ni mathematics. Sasa mimi cha kufanya hapa nitakopi hii formula, nitaikopi hii formula, nitapaste kwa kila somo. Lakini sasa wewe usikopi, wewe andika kwa kila somo, andika vizuri kama tulivyoandika hapa kwenye civics, uje uandike hapa kwenye history, uje uandike kwenye geography, uje uandike kwenye Kiswahili mpaka kwenye mathematics. Lakini mimi cha kufanya nitakopi na kupaste. Nitakopi na kupaste, na video yangu nitaiwahisha ili iweze kuna nini, iweze kuminimize. Mimi hapa na copy nani formula, na copy formula na kupaste. Nimecopy formula na kupaste. Kwa hiyo hapa na copy formula na paste, kwamba ukishaandika formula yako wewe usikopi, ina maana ukikopi itakuchanganya. Kuna vitu ambavyo vinakuwa vina nani. Kama ukitaka kujua dondosha hapo comment au ni check inbox WhatsApp, alafu nami pia nitaweza nikakuelekeza namna ya kukopi na kupaste. Lakini kama unaweza copy na kupaste, lakini ushauri wangu mimi Andika mwenyewe, andika kwa kila somo, andika formula kila somo, iandike formula ili formula iweze kukaa kichwani na wewe pia uweze kugain experience. Lakini mimi sina huo muda wa kuweza kuandika kwa kila somo. Nikishaandika somo moja, haya masomo mengine yanayofuata nina copy na paste, kwa sababu tayari naelewa kwamba reference na reference inakuwaje, reference inakuwaje. Lakini pia kuna nani, namna ya kuna nini ya kujua reference kwamba hii ni reference ya aina gani. Maana yake tuna relative, tuna absolute na kuna mixed. Kwa hiyo sasa hizo reference lazima ujue kwamba napokuwa na copy hii reference ina tabia gani. Kwa hiyo lazima ujue relative, lazima ujue absolute, lakini pia lazima ujue mixed. Lakini hivyo vitu ambavyo sasa hivyo achana navyo, twende kwenye hili somo ambalo nimekufundisha sasa hivi. Namna ya kutafuta grade. Sasa mimi baada ya kucopy na paste, nataka hapa kwenye map nataka nijihakiki, je, kwa formula niliyoicopy na paste inafanya kazi vizuri. Kwa mfano kama hapa naweza nikaandika labda 67 67, najua B, je itaandika B? Ya, inaandika B. Kwa hiyo sasa formula yangu nimecopy na paste vizuri kabisa, sijaikosea, nimecopy na paste vizuri kabisa. Kwa hiyo sasa baada ya hapo mimi tumeshamaliza hapa, na ili kukudhihirishia kwamba tumeshamaliza hapa, ngoja tunani kidogo, tupunguze kidogo hapa ili kukudhihirishia kwamba hapa tumeshamaliza. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa nitakachokifanya hapa nitafanya namna hii, nitafanya namna hii ya nitafanya kwa staili hii hapa. Alafu then baada ya kufanya kwa staili hii hapa. Kwa hiyo sasa hapa hii subject tuivute mpaka hapa, alafu tuje tu ndio tuanzie hapa kufuta hapa, tuje kufuta mpaka hapa. Hapa nije ni merge, alafu nije ni bold subjects. Kwa sasa hapa tayari tumeshakuwa na nani tayari hapa tumeshakuwa na masomo, tumeshakuwa na masomo saba. Hapa cha kufanya mimi nataka niweke boda. Cha kufanya hapa nataka niweke boda. Boda yetu nitaanzia kuiwekea hapa, nitaiwekea hapa boda, nitaanzia hapa kuwekea boda, niweke boda hapa. Tayari kuna hii boda ambayo tayari imeshakaa, lakini pia hapa nataka niweke boda, nitakliki hapo hapo boda. Hapa pia nitakliki boda, tayari iko kwenye boda, na hii pia iko kwenye boda, nitakliki boda. Lakini na hapa pia nitakuja nitakliki hii boda, kwa maana hapo tayari zipo kwenye boda tayari, hapo zipo kwenye boda. Kwa hiyo hapa nikiandika kwenye civics, kama nikiandika 45 tayari hapa itakuja hii 45. Lakini kuna kitu ambacho nataka nikakuelekeze kidogo hapa mara moja, nikakuelekeze kidogo. Nataka niziondoe hizi hapa, hizi ambazo zinaonekana hapa nataka niziondoe. Kwa hiyo sasa hapa cha kufanya hapa tayari hapa nimeshaandika, lakini nataka hizi hapa nikaweze kuziondoa kwa sababu tayari umeshafahamu nani zako. Kwa hiyo hizi hazina haja za zenyewe kuwepo. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa nitarudisha hizi image, nitatoa hizi image, nitatoa, alafu then nitakuja hapa nita hide, nita delete au nije hapa ni hide. Kwa hiyo itakuwa hivi. Kwa hiyo itakuwa hivi kwamba hapa nikiandika hapa marks, unajua hii column ya kwanza kwenye somo ni kwa ajili ya marks, hii column ya pili ni kwa ajili ya grade. Kwa hiyo hapa mimi nikiandika 65, hapo 56 itaniandikia hizo hapo.
Nikija hapa nikaandika 89, itaandika hiyo hapo A, itaandika A. Kwa hiyo sasa tayari hapa mpaka hapa tayari tuna uwezo wa kuweza kupata, tumeshaiandika nani yetu ka template ketu tumeshakaandika. Sasa kama tumeshakaandika ka template ketu hapa, tuje sasa tuandike points hapa, tuje tuandike points, tuje tuandike points upande huu hapa, tuje tuandike points. Kama bado tu nikukumbushe, kama bado tu hujasubscribe, fanya kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ili uwe wa kwanza kabisa kupata video ambazo zinakuja video za kwanza kabisa ambazo zinakuja kutoka. Hii ni part 1. Sasa part 1 acha tuishie hapo kwenye part 1. Subiria part 2. Subiria part 2. Part 1 hii hapa inaishia hapa. Kwa hiyo subiria part 2 ili tu.